Ripota wako Mika Ndaba naendelea kukuletea stori kutokea mahakamani, ambapo leo tupo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambayo imewahukumu raia wawili wa China akiwemo Li Ling na Chen Guo kulipa faini ya shilingi milioni 70 baada ya kukiri makosa yao ikiwemo la kusafirisha kucha 25 za simba. Mbali ya hukumu hiyo, mahakama hiyo pia imetaifisha gari aina ya Toyota Prado na mashine mbili za washtakiwa hao na kuwa mali ya serikali, huku ikimtaka mshtakiwa Chen Guo kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuishi nchini bila kibali. Hatua hiyo inakuja baada ya upande wa mashtaka kuwafutia washtakiwa hao mashtaka ya uhujumu uchumi na kuwasomea mashtaka mawili upya ya kujihusisha na nyara za serikali na kuishi nchini bila kibali. Hata hivyo, washtakiwa wengine wanne waliokuwa katika kesi hiyo ambao nao ni raia wa China wamegoma kukiri mashtaka yao yanayowakabili, hivyo wamerudishwa rumande. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mkuu Ruma Shahidi, ambapo amesema mshtakiwa Li Ling anapaswa kulipa fidia shilingi milioni 45 na mshtakiwa Chen Guo anatakiwa kulipa shilingi milioni 25 na faini ya shilingi milioni 1 au kwenda jela mwaka mmoja. Pia hakimu Shahidi amesema gari aina ya Toyota Prado na mashine mbili zitataifishwa na kuwa mali ya serikali, huku akiwataka washtakiwa hao kuondoka nchini mara moja kwa kuwa sio raia wa Tanzania. Kabla ya kutolewa kwa adhabu hiyo, wakili wa serikali Salimu Msemo amedai kuwa hawana kumbukumbu ya nyuma ya makosa kwa washtakiwa hao, hivyo anaiomba mahakama itoe adhabu kulingana na makubaliano ili iwe fundisho kwao na kwa watu wengine. Mapema akisoma makubaliano hayo, wakili Msemo amedai kuwa wameingia makubaliano na washtakiwa hao baada ya kukiri kosa la kujihusisha na nyara za serikali na kuishi nchini bila kibali, hivyo wameamua kuondoa mashtaka ya uhujumu uchumi. Baada ya kusoma makubaliano hayo, hakimu Shahidi aliwaapisha washtakiwa hao na kuwauliza kama walisaini kwa hiari yao na kudai kuwa walifanya hivyo kwa hiari yao. Miongoni mwa mashtaka ambayo alikuwa akiwakabili washtakiwa hao, inadaiwa Julai 5, 2015 katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Nyerere, mshtakiwa Li Ling alisafirisha nje ya nchi kucha 25 za simba zikiwa na thamani ya shilingi milioni 22 na laki 5 bila kuwa na kibali. Pia kosa jingine inadaiwa Julai 5, 2015 katika uwanja huo wa ndege wa kimataifa, mshtakiwa Chen Guo alisafirisha nje ya nchi meno 21 ya simba yakiwa na thamani ya shilingi milioni 12 na laki 5 bila ya kuwa na kibali. Kwa update zaidi na stori kali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripotako Mika Ndaba.